Wa fil ardi ilahun, yuko wapi? Nenda katika sura Naba, rabbi samawati wal ardi wama bainahuma arrahman, yuko wapi hapo? Kati na kati. Tupo mnani huo? Tunamzungumza Mungu mmoja. Hatuna itikadi kama kuna Mungu wawili, tuna itikadi Mungu mmoja tu, lakini namtafuta mwenyewe kwenye Qur'ani ilipozungumza. Haya, amintum man fi sama, yuko wapi hapo? Juu. Amintum man fil ardi, yuko wapi hapo? Chini. Huyu ndio Mungu. Cha mwisho tunanyanyua mikono, alipo hatum juu na sehemu hana, kwa sababu ili uwe na sehemu uwe unahitaji nini? Sehemu. Unajua mimi na wewe baada ya kuona huu utando wa mbingu na ardhi, Mungu atuambia ardhi yenu ilikuwa imeambatana na nini? Na mbingu yenu. Na ndio maana na wana geography wakatuambia ilikuwa ni kama chungwa tu. Baadaye kuwa zimepambana, zimegandana, fafatakna huma, tukazifanya nini? Tukazinyanyua, maana yake tukaziambatanisha nini ile? Tukazipambanua. Kuzipambanua sisi baada ya kupambanua mbingu na ardhi tukapata kitu, hii hewa ikatudanganya. Sasa hapa tulipo manake ni katikati, ardhi ikabakia chini na mbingu fanya nini? Ikapanda juu, tukabakiwa na uwazi. Mbingu Mungu atambia ameisimamisha bila nguzo, bighairi amali, tupapo haina nguzo mbingu. Manake mbingu kwenye nini? Huwezi ukasema kwenye hewa, kwa sababu hewa ipatikana kwa nini? Kwa ajili ya kupambanuka mbingu na ardhi, tumepata kitu hewa. Kabla hapo kana arshuhu ala alma, ilikuwa arshi kwa nini? Kwenye maji. Kwa hiyo sisi tu kwenye maji, manake ardhi kwenye maji. Waljibala au tada, Mungu akajalia majabali fanya nini? Yakawa ni vizuizi. Halafu mbingu akaipandisha. Alipoipandisha tukafanya jeuri katika sayari kubwa, katika sayari zilizokuwa kubwa, ardhi imo? Haimo. Kwa nini tu watovu wa adabu tumpelekee Mwenyezi Mungu na ukubwa wake kisayari kidogo? Ni utovu wa nini? Nazungumza na tauhidi Ukiwa una hoja niko vizuri, miaka kadhaa nipo tu na matabu naangalia wewe njoo tu. Tupo hapo. Sisi baada ya kuwa Mwenyezi Mungu atuweka kwenye sayari hii ndogo hii, wakosa wenyewe earth, tukavunja utovu wa adabu, tukampeleka wapi? Juu. La, Mungu hana sehemu. Itikadi yetu yupo, hana umbile. Nasabu ya Mwenyezi Mungu, qul huwallahu ahad Allahu as-samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu. Kitakavyopita katika nafsi yako kinyume na Mungu. Maanake wewe fikra utaileta Mwenyezi Mungu yukoje? Haya, atuambia kwamba yeye ana mkono mmoja. Nani mwenye mkono mmoja? Gabe lazima ulikatwe la pili ndio ana mmoja. Watafuta kiume mwenye mkono mmoja. Mungu atuambia ana bali yadahu mabsutatani, ana miwili huyu. Nani huyu? Kamba huyu. Tupo hapo. Akatuambia kwamba sababu anainaha bi aidin, ana mingi huyu. Nani? Huyu ndiye Mwenyezi Mungu. Manake hajajitafsiri akajiweka wazi kwa mimi ni nani. Kwa hiyo hapa tunakuja kishindo chote nataka kuizungumza neno wa huwa dhatullah. Vitabu hivi tutasomesha watoto na watu wazima Na wengine wana akili zao. Baba sio katoka na vijasho sana. Kwa sababu kuna siku moja sisi masomoni, kwa baadhi ya siku tukimaliza masomo kunakuja watu wa kutoka na shefake, watu wa kutoka misikitini wakatuambia wanakuja chukua watu wanne watano, tunaenda kutoa dawa wapi? Majangwani. Basi bwana, kufika jangwani tukatoa dawa pale, kuna mzee mmoja akaja kauza sala, akasema jamani, mimi tangu nilipozaliwa napata historia tu kuna Mungu, hebu nifahamisheni alipo. Mahali msala gumu kweli kweli. Niambieni sasa hapa alipo, kwa sababu huyu bwana tunaambiwa yupo, tunampenda kweli kweli, anachokitaka tunafanya sisi. Tumejenga majumba pale pale, misikiti yake tunaambiwa. Tunataka tupate mahusiano sisi na yeye, yupo wapi? Utajibu nini? Tupo vizuri hapo? Kuona haya masala ya tauhid, unapomsomesha mtu akiwa na akili kidogo tu, basi lazima vijasho vitaanza kufanya nini? Kukutoka. Na inafika wakati basi masala ya tauhidi yanakuja na majawabu ya sakit. Hilo silijui, siulizi. Kwanza silijui, halafu nini?
Kwa masala ambayo anamshika.